Bali tu waambie Bwana, tumia mtumishi wako kile ameweka ndani yako, niongeleshe, expose me through this servant. Me, I like that. Katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana Pastor God.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kuimba wimbo lakini nimeisahau. Bwana asifiwe. Baba yangu wakati alikuwa anagawa vipawa akajua sitaimbisha, so hakunipea. Sasa nimesahau hiyo wimbo. Na nilikuwa nimejipanga nikiwa pale. Nasema hiyo wimbo nitaimba. Lakini imepotea kwa sababu hiyo si laini yangu. Praise the Lord. Wangapi tuko nao this afternoon? Hatukuwa nao asubuhi. Haukuwa na sisi asubuhi. Bwana asifiwe. Haya, na hukuwa na sisi jana. Nijue tunaongea na watu fresh wangapi? Oh. So ni kama wengi ndio hatukuwa nao. Bwana asifiwe. Naitwa Mary Pastor Munene. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka Nakuru. Nimekuja kwa sababu ya kuwakilisha ufalme. Bwana asifiwe. Mimi ni askari na amri jeshi mkuu wangu ni Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana niko hapa kuwakilisha ufalme ambao ninautumikia. Bwana asifiwe. Si najuaga askari wakitoka huku, tuseme for example waende Somalia, anabebaga bendera ya Kenya, wanaenda wanatuwakilisha vizuri huko nje. Bwana asifiwe. Hata na sisi tukiwa hapa ulimwenguni tuwakilishe ufalme wa kwetu vizuri. Bwana asifiwe. Ndio maana niko hapa kuwakilisha ufalme. Naamini kwa dakika hizo ambazo tuko nazo kuna mipachiko Mungu ataachilia katika maisha yetu na jamii zetu, huduma zetu, watoto wetu, wake wetu hawatakuwa sawa tena. Hata waume wetu katika uwepo huu wa Bwana watabadilishwa, tutafanana na Kristo. Bwana asifiwe. Naamini jambo moja hivi ya kwamba hakuna wakati Mungu alikusanyisha Israeli bure. Aliwakusanya akiwa na kusudi, na sababu kuu ya Mungu kutuleta pamoja ni kutuequip. Anatupachika mipachiko, na ili tukitoka hapa jamii zetu zikipona, tutaenda kuponya jamii zingine huko nje. Maisha yetu yakipona, tunabeba dawa tunapelekea wale wengine ambao hawakufika, na jamii zao na ndoa zao zinapona. Bwana Yesu asifiwe. Na tumetangulishwa vizuri na mchungaji Reverend, na naamini hapo ndio nitaekelea kile ambacho niko nacho. Nimeona amesoma 24 ya Joshua 15, nikaambia Munene tunaambianaga kimeporwa. Kwa kwetu tunasemaga kimeporwa. Yaani ukiwa na neno ulikuwa umewekwa, na kwa sababu Roho Mtakatifu si ni mmoja na ako kazini, so unasikia hiyo chombo ingine imetoa, unasema, unajitia moyo, unasema kumbe nilikuwa na Roho Mtakatifu, kumbe nilikuwa kwa laini, lakini unasema kimeporwa. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu. Nataka tutaongelelea tuketi. Sorry, tunaweza keti. Na usalimie jirani yako, mwambie amesalimiwa na Pastor Mary. Mwambie huyu ndio ule Pastor Mary nakwambiaga. Bwana asifiwe. Mwambie huyu ndio ule Pastor Mary wa Nakuru nakwambiaga. Bwana asifiwe. Si mwambie huyu ni yule Pastor Mary nakwambiaga tujai kutana. Unajua ule Pastor Mary nakwambiaga tujai kutana ni huyu. Amekuja leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi napenda watu wanakaa kwa uwepo wa Bwana kama wako masaa. Ukikaa kama umechelewa chelewa, hapana, wewe si rafiki yangu. Katika uwepo tunastahili kukaa tukiwa masaa. Bwana asifiwe. Usikae kuchelewa chelewa wewe. Haleluya. So nataka tuongelelee kuhusu jamii. Bwana asifiwe. Rev, nafikiri tuanzie hapo. Wangapi hapa ni mume na mke?
Tuinue mkono. Kenyua, kaire unigiohamire. Yes. Wewe unajua ndio bodyguard wangu leo. Yeah? Wangapi hapa ni Wakikuyu tu, kwa neema tu ya Mungu ulijikuta wewe ni Mkikuyu. Kenyua, wewe ni Mkikuyu? Meru. Meru ni kwetu tu. Inua mkono. Ni makazini wetu. So, unaona? Sasa wewe ndio bodyguard. Huku nasikia tu ni kavindo sijui kanini. Sasa Bwana asifiwe. Nasikia we museo, ende museo. Sasa hizo vitu, sasa ukiwa hapo nitaweza kuhubiri juu nikiongea na Kikuyu unaelewa na unaweza kuwa mkalimani. So ukae hapo. Unajua naweza endelea hivyo nisikie kiu, na wewe ndio mtu wa kwetu, unaweza niendea na hapo kasoda uniletee. Ha? Si ndio? Kenywa anatoka huku kaa nimekunywa soda yako. Siwezi fanya hiyo kazi yote. Utaleta kasoda pale kuanzia Sunday. Amen. Tuko kwa mtandao. I wish tungekuwa kwa mtandao. Wangapi ni couples hapa? Couples. Simameni couples. Kama mke wako ako hapa simama. Na tumekaanisha couple couple. Shika nini yako bwana. Haya, kama wako hayuko hapa na umeolewa ama umeoa lakini hayuko huku, tuinue mikono. Haya, kama wewe ni single uko huku huko. Amen. Sisi wote ni wabaraka katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Walio na waume na wale tuketi, wale ambao hawana, sisi wote ni watoto wa Mungu, si ndio? Na tunaenda mbinguni kwa sababu ya Bwana. So sasa nimejua vile nitafanya. Nasema hivi, Mungu kwa mawazo yake, church ilikuja ikiwa ya tatu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza kabisa, Mungu alipoumba ulimwengu na akamaliza, akaona huo ulimwengu hata kama amejaza kila kitu haujakamilika bado. Akamuumba mwanadamu ambaye alikuwa anaitwa Adamu. Alipomuumba Adamu pia akaona ni kama haijakamilika. Bwana asifiwe. Akasema, hey, huyu mtu ni kweli ni mzuri, lakini si vema huyu mtu akae peke yake. Akamralisha usingizi, akampeleka kwa kathieta kadogo, akamralisha, akatoa umbavu, alafu akamuumbia msaidizi ambaye ni sisi sasa. Hata kama uko single, wewe ni msaidizi. Tunaelewa? Kwa sababu Mungu si aliona si vema Adamu aishi peke yake. Hata kana kwamba wewe ni single, unasikia sina mume, wewe ni sehemu kubwa sana kwa mwili wa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. So usikae ujidharau, useme mkutano kama huu hautakuja kwa sababu hauna mume. Bwana asifiwe. Wewe ni wa maana sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama hawatungekuwa wa maana, kuna watu kama kina Mary Magdalene hawakuwa na waume na walikuwa kwa nafasi ya kwanza kwa Kristo, kwa maisha ya Kristo. Hao ndio waliweza kufanya zile kazi kubwa, zile kina Petro hawangeweza. Petro, hata ukisikia juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaistahimili, alikuwa mtu muoga sana, mtu mwenye alikuwa anatembea na kavindo hapa, inaitwa hivyo kavindo kapanga kale kapena. Huyo ni mtu muoga, lakini Mary Magdalene anasimama kidete. Na tunaelewa ya kwamba Mary Magdalene alikuwa mama ambaye alikuwa amepagawa mapepo.
So Yesu anakuja kwa maisha yake, anatoa mpo, anatengeneza hicho chombo, kwa sababu Yesu alikuwa anajua siku moja atakufa, alale kwa kaburi na atahitaji manukato. Bwana asifiwe. So Petro hata akiambiwa juu yako nitajenga kanisa, Mary Magdalene anachomoka akiwa the first apostle. Yeye ndio alikuwa apostle wa kwanza, hata Petro akiwa na kavindo yake. Yohana, John, hata akiwa rafiki wa Yesu. Unajua kuna mtu anaweza kuwa rafiki yako muingiane kabisa, kama vile Jonathan na David waliingiana. So Yohana kabisa. Bwana asifiwe. Lakini hata wakiwa wameingiana, hakuwa mtume, hakujua Yesu akifufuka. Mary ndio anaingia, anaongea na malaika na anaambiwa Yesu ameshakwisha kufufuka, na anachukua hizo habari na anakimbia nazo kwa kina Petro na anawaambia. So usijidharau ya kwamba huna mume, unaishi peke yako. Mungu anakuja kwa ramani ya Mungu. Kuna message nimeandika, nilihubiri juzi, inasema I'm still on the map. Uko bado kwa ramani. Yaani Yesu akifanya tu kimkono kyake hivi, anasema hey, bado Joyce ako hapa, Stella ako. Bwana asifiwe. Na hatutakosa mbingu kwa sababu hatuna watu. Na ukisikia kabisa utakaa peke yako. Biblia imetupatia ruhusa. Kama hujafika 60 years, si utafute kama mtu nani. Kuitwa sweetie na baby ni mzuri sana. Ukisikia utaasi Mungu, utakasirisha Mungu. Haleluya. So katika mpango wa Mungu kulikuwa na familia ndani yake. Na kama kuna kitu kinafurahisha Mungu ni jamii. Bwana asifiwe. So akaumba Adam, akaona hataishi peke yake, atakuwa lonely, akamletea Eve na ili waweza kusaidiana kukaa na wanyama. Bwana asifiwe. Lakini katika hiyo kukaa, sasa wamekuja pamoja. Wakikuja pamoja lazima kukuwe na watoto. Shule nilifika sijui class ngapi, lakini nilifundishwa ya kwamba kuna kuwaga na nuclear family. Na a nuclear family inakuwaga na baba na watoto na mama na watoto. Sasa kazi inaanzaga hapo. Ukisoma maandiko inasema katika Genesis, mahali ambapo Adam anaumbwa, ya kwamba waliumbiwa msaidizi. Lakini huyu msaidizi ambaye ndio tulikuwa jana, huyu msaidizi tulipokuja kuwasaidia tukakuwa punda zao. Unajua sijui mlikuwa mnangoja semina aina gani? Wazee, nitaita Pastor Munene atawatetea. Sasa mimi natetea pande yangu. Alafu mam nitakuita tujitetee. Tulipoingia, hii kazi ilikuwa ya watu. Wapi nani ako na bag? Wapi bag yako? Na ingine na ingine tatu. So msaidizi amekuja, kuja, kuja. Msaidizi ameingia kwa nyumba. Kuja, kuja mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaitwa John. John, for example, tuseme John ndio mume wa my sister. So huyu amekuja, huyu kwa sababu wako lonely na kuna tu vitu ameshindwa, anastahili kusaidiwa. Lakini katika ile kusaidiwa, akakuja, lete bag. Leteni mabag tatu nne hapa. Shika.
Nipeni mtoto mwenye anaelewa. Hakuja hapa. Katoto kama kale kako pale kanaelewa, kanakubali kukuja. So Eliza amekuja kwa John, ako fresh. Sisi tukiumbwa, naamini pangu tulikuwa maua. Maua gani imechoka? Imechokeshwa, imechapa. Nasikia siku hizi wakisema wako soko, eh? So maua ilikuwa maua tu ya kukaa Eden inafurahia. Ikitembea huko Adamu akiona anafurahia. Yeah? Adamu akiona anafanya nini? Anafurahia, inaenda inachuna kama si huko Eden kulikuwa na matunda. So kazi ya Eve, naamini akienda hivi akitembea huko kwa anaona chungwa, anaangalia, anachuna, analetea. So kama ua kakufurahisha Adamu, si ndio? Lakini kalipoingia huko, kasichana kazuri kametoka shule, kasichana ka baba yao, kasichana kalipendwa na baba yake, kasichana baba yake anasema my beautiful girl, meet my daughter. Hey, unasikia uko vizuri, unasikia ama babe, ha, katoto ka baba yake. Lakini umekuja umezoea kuitwa meet my daughter, this is my firstborn, my firstborn daughter. Baba yako analinga na wewe. So John anakuja, anakuta baba anasema hii maua naomba unipee, twende nikafurahiage nayo. Unapewa, unakuja nayo nyumbani. John kwa sababu hafuagi, haoshagi vyombo, watoto kupeleka shule, napata hey, nimepata punda. Inama. Inama ukiangalia hivi. Punda inawekelewa kuosha vyombo. Vyombo yote John amekulia. John ameenda kazi ya mechanic, amefanya huko, amepata maoil. John ati sijui nini, ametoka huko sokoni, ametoa socks, ametupa huko chini ya viti. John ndio huyo, viatu imekanyaga mafi ya ng'ombe huko. Shikilia na mkono. John ndio huyo. Sasa maua ndio hiyo. Bwana asifiwe. Watoto hata upumui, ukipata mimba hii unatoa. Kabla ufikirie ndio huyo mwingine. Niliwaambia jana wangu ni wanne. Tulitoa toa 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 toa. Hakuna time ya kupumua. Hakuna kupumua, hakuna kuoga. Kwa sababu ukifikiria utaoga, and nawapea experience ya maisha yangu. Si mimi ni mchungaji. Nawapea experience yangu. Hakuna saa ya kuoga. Umeamka asubuhi, utayarisha Pastor Munene aende kazini. Pastor Munene anaoga. Wacha nikuambie, sasa hiyo uko na hizi mizigo, umezeeka, uko na miaka, I was 21 years. 21 years nimeinama mgongo kwa sababu ya kazi. Hakuna furaha, hakuna kucheka. Msichana mweupe akakuwa mweusi. Ukakuwa, yani unakuwa ukitaka kuoga uvae nguo mzuri uwezi, kwa sababu watoto ni wanne. Mmoja ameshika avocado, utavaa nguo safi saa ngapi? Ameshika avocado. Huyo mwingine ameshika sukuma. Oh, mami, mami, huku kote ni kuchafu. Nikaishi maisha ya kulia. Nakupea hadithi yangu, si yako unajua yangu. So katika hiyo kusikia nika wa uchungu ndani. Nilikuwa naona mama akitembea na kibeti, ati ameoga, ameng'ara, anatembea na kibeti hivi. Kai. He, hivi. Nilikuwa napitana na huyo mama, namuangalia hivi na macho, akifuelia, kufuelia ni kusema akienda kabisa simuoni, narudi kwa nyumba.
Naenda nakaa chini kwa kiti nalia, naambia Mungu, kwani nilikukosea wapi? Mimi kwani siwezi beba kibeti nitembee na tuviatu hivi kama wamama wale wengi? Nalia. Saa hiyo unalia, imefika saa ya lunch. Upike, ufue. Alafu it happened, I think hii kitu ilikuwa imetoka mbali. I am the firstborn kwetu. So ukiwa firstborn, at the age nikiwa class 3, my mama akatoka nyumbani akaenda. So nikaachwa. So nifue nguo za baba yangu, nipikie baba yangu, nipikie watoto wale walikuwa nyuma. After some time mamangu akarudi tena. Akakaa, akazaa watoto 13 nikiwa firstborn. So sikujua kucheza na watoto wengine kwa sababu ya responsibility. Saa hii nikiwa nilisherehekea birthday juzi date 8 ya 50 years. Sasa juzi nikiwa hivi naelekea ma 50, nikaambia Munene, hii nipelekage out nacheza. So naendaga saa hii nikiwa hivi nacheza mbanya. Saa hii ndio napelekwa kucheza kati. Na tunatafutana na wenye wa kucheza first born. Wangapi ni first born hapa? Hao wanaelewa vile nasema. Responsibility. Unakuwa mama at the age of 10. Unafua. Unga ikikosa ni wewe ujue itatoka wapi. Yaani umeshakuwa mama na wewe ni mtoto. That is the state. Alafu sasa umetoka kwenu. Ukifikiria unakuja kubebagwa hivi, hey, unakuja unakuta ingine. Na watoto tena unaanza pa pa pa. Alafu nimelea my brothers. Tulikuwa na ndugu zangu walikuwa wengi. Na ni mimi first born. After mimi hao wengine wote huku nyuma ni ndugu. So ikafika mahali nikakasirika kwa sababu ya hiyo bitterness, nikapanda juu ya meza. Nikaambia Mungu, usiwahi ruhusu hata siku moja nikiwa hai nizae mtoto kijana. I was so bitter kwa sababu ya kulea ndugu zangu na kunisumbua. Nimeosha nyumba, nimeosha nguo, ni dakika kidogo wameharibu hiyo nyumba. Mama yangu akiingia, hakuna kazi ulikuwa unafanya, nawekelewa mijeredi. Kwa nini hukupika? Kwa nini nguo zijaisha kufuliwa? Kwa nini vyombo ijaoshwa? Kwa nini watoto hujawaosha? Watoto 10. Siku moja nikachukua barua nikaandikia mama yangu. Nikamwambia, si mimi nilikuambia uzae watoto wengi hivi, hukuwa unanizalia. Nikaweka kwa koti ya baba yangu na nikatoroka. So kwa upumbavu nimeolewa kwa Pastor Munene. Natoa tusichana tupu, toa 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 toa. Sikumbuki maneno niliongea kwa sababu ya uchungu. So siku moja nikauliza Mungu, juzi tu my daughters wamefika kuolewa. Nikaambia Mungu, kwa nini hukunipea kijana hata moja? Nikarudishwa na Roho Mtakatifu back kwa ile maneno nilikuwa naongea. Kwa sababu nilisema hata nikipanda juu ya mti usiwahi nipea kijana. So nikaingia maombi sasa, kwa sababu nilikuwa na ufunuo. Nikaanza kukanusha ile maneno. Saa hii wasichana wangu wanaolewa na wanapata vijana. First, niko na wajukuu wawili saa hii vijana. Bwana asifiwe. So hii maisha kwa jamii, nakimbia kwa sababu ya wakati, inaweza fanya maisha ya jamii kwame ama mtu akwame, kwa sababu huyu anaweza kosa kukuambia, lakini kuwe na bitterness ambayo iko ndani yake, hafurahiagi ndoa. So mtu kama huyu ambaye amebeba mizigo hii, labda amebeba hata ya kwao, ni yeye ako kwake ameolewa, lakini bado ni breadwinner ya kwao. Hivyo ndio imefanyika na maisha yangu. Niko kwangu, lakini badala nifikirie tutakula nini kwangu, nafikiria baba watakula nini, ndugu zangu watakula nini.
So unabeba mizigo ya kwako, ya kwenu, ya kazini, ya kwa shosho yako, ya nani. So huyu mtu hakuwagi na furaha. So wewe umetoka kazini, umeshinda huko, umefurahia, ukikuja kumuguza kidogo, hey, unasikia teke kwa blanketi tia, kwa sababu ni mtu amechoka. Ukitaka ufurahi naye ucheze, hakuna nafasi ya kucheza kwa sababu ni mtu amechoka kutoka ndani. Amebeba mizigo kutoka wapi? Ndani. So huyu mtu ni mtu ambaye you must handle her with care. Bwana asifiwe. Kwa sababu labda hakucheza kwao, alikuwa kama mimi. So wewe umezaliwa ukiwa kitinda mimba kwenu, hakuna jukumu yoyote ulikuwa nayo. So wewe maisha yako ni fresh kila saa. So unakuja kuguza mtu ambaye hajaicheza, sasa anashindwa. Sasa ni utoto gani? Toka, ni utoto gani unafanya? Tunaelewa wazee? So ndio maana inastahili hata kana kwamba atabeba hizi kazi zote. Kuna siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, mwambie weka mizigo chini nani, toka, wachana na watoto walitukuta tukiwa wawili, waache huko kwa jirani, mwambie tumeitwa mahali emergency, tunakuja. Chukua mtu wako nani, enda ukamweke oil, mpeleke mahali, muondoe huko kwa mashida na magunia, mlete hapa, niko na 150 peke yake. Nimesema nikulete tukunywe kahawa, mukae mahali mukunywe hiyo kahawa, apunge hewa. Sasa hata Monday akirudi hata choka, juu anajua mwisho wa mwezi napelekagwa kukunywa kahawa. Usipompeleka kukunywa kahawa, aendelee kukaa kwa hii hali, kesho utakutana na mtu wa Mungu akuje amwambie nani, unashinda ukibeba mavizigo, twende tukunywe kahawa. Wanachukuana wanaenda kukunywa kahawa, na wewe unapiga kelele nyumbani, na ni wewe upelekagi mtu kukunywa kahawa. So mnasema boma zinaharibika na ni nyinyi mtoboki kahawa. Toboka kahawa, ambia huyo mwingine toboka kahawa nani, si ndio? Wakati nilianza kupelekwa kukunywa kahawa, aki nimekata miaka 20. Saa hii naambia watu miaka yangu 50, wanasema ai, kwa nini? Kwa sababu unapelekwa kukunywa kahawa. Ukipelekwa kukunywa kahawa, si umekunywa kahawa. So kazi, ukirudi home mtu anyamazagi, unaenda kwa magoti, unasema Mungu, sasa nilikunywa kahawa, sasa si tuongeze Mungu, ongeza hiyo mifuko pesa, next time nikienda nikunywe kahawa na at least ka sausage. Siku hiyo ingine enda kwa magoti tena unamuombe, mfuko unaendelea kupanuka. Bwana asifiwe. Ukiendelea kupanuka unajikuta ya kwamba siku hiyo ingine si kahawa na sausage, kumepanda kakuku at least nani. Siku hiyo ingine unapelekwa unakaa siku mbili nje. Juzi last year nimechukuliwa kahawa, sasa nilikuwa nimezoea, nikachukuliwa nikapelekwa Nanyuki, nikatafutiwa BNB nyumba. BNB ni hawajui. Oh, kwa sababu hampelekwi, si ndio? BNB ni kinyumba ki self-contained, kinakuwaga kimejengwa kama hii, tuseme ni hii nyumba kwa compound yake yenyewe, unalipiwa, unakaa huko siku 3. Utakuwa mkipika huko na mume wako, ama mkitaka kubeba chakula zenye zimepikwa, zenye zijapikwa mpikage nyinyi wawili. Na saa hiyo si wewe unapika, ni yeye. Si ulikuja kumsaidia, anakupikia. Saa hiyo ukiwa kwa kitanda unaweza utakula ni nataka chips. Si kuongea na ile lugha umezoea huko nyumbani.
asifiwe. Siku hiyo ungeniona. Nilienda siku ngapi? Siku 5. Saa hiyo siamuki kwa kitanda. Naamka saa 4. Naletewa na tray kwa kitanda. Hey, siturudi tena. Ameenda jikoni amekoroganisha vitu. Si ati wajui, wanajuaga kupika. Na ukiwapikia vibao wanajuaga. Kwa sababu hiyo kazi ilikuwaga yao. So anakuraga tu akisema hii ni machakura. Juu anajua kupika. Sasa mjaribu siku hiyo. Mwambie babe, nasikia kichwa ni kama inaenda hivi. So asubuhi anakuja kwa kitanda na katre. Sasa hiyo na msibebe marongi za kuvaa huko. Si ndio? Kakinyasa hivi nani? Kazuri. Na sija backslide bado mimi pastor. Unakuja na katre vizuri kwa kitanda. Anakuletea. Sasa hiyo ukisikia mlango ya hiyo bedroom imefunguliwa, unajifanya ndio akugonge gonge kidogo. Na akikuita jina si mzuri usifungue macho. Akikuita mama nani usifungue. Mama Wanjiku, mama Wanjiku. Hapana. Jina uko inabadilika. Ukisikia babe unasema uko kwa kitanda. Sasa hiyo amekufungua ka blanketi kidogo. Na kuguzaguza anakuambia babe. Unajifanya mara ya kwanza usiitike haraka. Jifanye hujasikia. Aitane ya pili sasa ndio ni kama mtu ametoka mbali. Unasemaje? Nakwambia chai iko hapa. Here is your breakfast. Hey, sasa hiyo unafungua macho, unajifanya kaegokeire, kwani kumekucha? Yes, unakunywa kachai, alafu anaondoa vyombo. Unamwambia nataka kuoga. Anaenda anakupeleka bafu ndio hii. Unamwambia sifikii huku naumwa na mikono. Asugue mgongo. Anakusugua mgongo. Bwana asifiwe. Alafu ikifika saa 5 hivi, mnatoka hapo nje kwa kiwanja. Unatengeneza na socks yake mpira. Mnacheza hapo. Mnacheza, ni kweli. Hii maisha inataka unajinice. Kwa sababu nani anakupembeleza huku nje? Saa hii ukitoka huku nje, tunaambiwa sikiza ground. Ground inasema ni fire si fire. Si ndio iko? Sasa usipojitia moyo na ujifurahishe wewe mwenyewe, hakuna mwenye anakufurahisha nani? Ni wewe ujifurahishe. Kwa sababu ukikaa hivi unaenda unakuta nyanya moja ni 10 bob. Kesho unasikia kitunguu imepanda ni 15 bob. So usipojifurahisha nako kadogo uko nako, tutakashughulikia na kupandisha vitu. So jifurahishe katika Bwana. Bora usitende Mungu dhambi. Kama una mume usiende na mtu mume wa mtu. Nimewaonya kwa jina la Yesu. Kama huna mtu acha kuenda na mtu, jipeleke. Niliwaambia wadada jana, kwa sababu ya kukaa hiyo maisha sipelekwi na mtu. Nikaenda nikahubiri mahali, nikapewa ka token, kabahasha ka shukrani. Nikajua hii hata nikiitishwa ni nyongwe stoi. Nikakaficha. So nikatoka, nikatokelezea ameenda Molo job, nikatokea town. Mimi napenda navaga kinyasa ya white. Nagonga 3/4 yangu na t-shirt. Nikavaa kangepa. Nikatokea mtaa Pastor Mary Munene, nikatokea. Nikaenda hoteli. Na kwa sababu sitaki kukaa hapo nisikutwe na mangauro waanza kuniambia can I join you? Nikachukua kuku, nikachukua chips, nikachukua soda ya Coca-Cola. Nikarudi home. Niliporudi home, nikaweka kwa sahani. Hizo sahani zenye unawekaga huko ati ni za wageni. Kulia hizo sahani wewe nani?
Wewe ndio mgeni mheshimiwa wa hiyo nyumba. So nikachukua kisu, nikachukua fork, nikachukua sahani yangu mzuri na katre nikawekelea hapo. Vile naona Marion akitufanyia hivi, anatupangia hivi hivi. Nikaweka hapo. Watoto wangu sijui from nowhere wakaingia kwa nyumba. Hey mami, umeandaa? Nikamwambia mm-mm. Mwenye hana baba yake ni nani ainue mkono juu? Nani hana mama yake kwa hii nyumba? Inua. Watu wakasema tuko na daddy na tuko na mama. Nikamwambia this is my business. Simameni hapo. Nikashughulikia ile kuku. Nikashughulikia hizo chips. Nikamaliza, nikatulia kidogo. Nikaweka Coca-Cola yangu. Nikakunywa mosmos, nikijiambia this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Nikamaliza Coca-Cola, nikafanya grrrr. Nikateuka. Nikamwambia kuna mtu ako na swali? Akasema mami hatuna. Nikamwambia good. Chukueni vyombo mkaoshe. Yes, kama huna mtu jipeleke my sister. Usikae kuchelewa chelewa. Jipeleke. Kwa sababu usipojipeleka utachoka. Utachoka nani? Utachoka. Kazi ni mingi. Kuzaa si rahisi. Mimi nimefanya kazi maternity. Mimi nimefanya kazi maternity. Kuzaa si rahisi. Kuzaa si rahisi. Kutandikwa na daktari hawa. Kina Pastor Munene, sukuma, push. Unagongwa, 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 una push. Hata hujapata nguvu mwezi wa mbele. Mwezi wa pili mzee anakuambia geuka. Geuka na mgongo jarudi. Jipeleke ukule. Ushibe. Akikuja jioni anashindwa hii ni farasi ama. Jipeleke. Tuliambiwa na mtumishi mmoja, Reverend Prophetess Winnie, zamani nikiwa mdogo nakumbuka. Akatuambia even the Holy Spirit. So Roho Mtakatifu pia anahitaji mwili ambao uko na nguvu wa kumtumikia. So na usipokula, sisemi uende ukule hizo za pesa mingi, labda huna, lakini hiyo kidogo, hiyo kidogo inaweza kukutoa nje. Jipeleke. Enda hoteli, huna kitu. Kaa hapo, angalia menu. Waiter akuja kusema mimi nataka nini? Mwambie before niende through, nisaidie glass ya maji. Sasa hiyo mfuko haina kitu. Kunywa maji. Useme, ujitabirie ukiwa hapo ukikunywa maji. Useme hivi nimekunywa hii maji. Ndio Mungu maisha yangu imebadilika ya kwamba kesho sitaingia kunywa maji, nitaingia kukula. Lakini ukikaa nyumbani hutajua kuna vitu vingi vizuri nje. Reverend ametuambia ya kwamba wao, tuseme for example, Pastor Munene anaishi Molo, ako na opportunity ya kwenda akiwa kazini achoke, ataenda hoteli achukue kisu na fork, akatekate kama yai ama kakuku akule, ajue kushika fork. We uko home na watoto na kazi mingi, ujui kushika hata kisu hivi. Na tunaenda mataifa. Viwango zenye Mungu anatuinua ni viwango vya mataifa. Nataka kukuuliza, kama hujajua kushika fork Kenya, ukienda China ndio utajua. Huko wanakula chura. Unasikia? Utaenda kukula kama Mr. Bean huko. Na sasa kwa sababu hujui, unasema mimi niko sawa tu ukiniosha mkono. Kumbe ni kisu hujui kushika. Ati mi napenda kuifanya African way. Unaosha mkono, unamenya ugali na mkono. Na ni kisu haujui kushika. Tufundishane hapa. Kungulungulu. Tulienda mahali siku moja. Kwetu kuna mahali inaitwa Sports Club. Hapo unaingiaga ukiwa na kadi, wanakuaga wamelipia pesa mingi. Thank you. Bwana asifiwe.
Wanakuwaga wamelipa mapesa inakaa huko. So saa zile tu unasikia mtu amelipa 100,000 huko sports club, ikaage tu huko. Siku yenye atataka kwenda huko, anaenda anakula, pesa inadeductiwa pale. So tukapelekwa na Pastor Munene siku moja na mama mwingine. So tukapewa towel kama hii, inakuwaga imesokiwa kwa jik. Huko hakuna maji ya kuosha mkono. So sasa kana kaka ka serviette kamewekwa kwa jik, nikakuosha kupanguza mikono. So tukaletewa na sosa kila mtu yake. Ule mama sijui alifikiria ni nini, akakachukua. So sisi kaeni chini, acha tu hapo. So ile akatangulia ile kitu akaikula. So sisi tu, mimi nikajua kwa sababu sijawahi kuja huku, nikakanyaga mume wangu mguu. Nikamwambia wewe ngoja vitu tuone vile zinaendaga. So, praise the Lord. So sasa hii ilikuja kwa media kwa nini? Sasa mimi nikamkanyaga mguu na akaelewa. Si tunajua hata tusipoongeleshana kuna vile si tumezoea kuongea na kuna penye nitakuguza ujue nimekuambia nini, na yake kuna vile atafanya macho nijue tunaambiana nini. Watu wenye wanajuana wanapendana wanaongeaga na macho. So akajua hapa siku nzuri, akatulia. Sasa huyu mwenye kutupeleka juu amezoea kukuaga hapo, tukaona amekachukua amepanguza mikono, na mimi nikachukua nikapanguza mkono. Sasa Munene akafuata the suit akaweka kwa sahani, tukaweka. The woman yake iko kwa tumbo. Bwana asifiwe. So huyu mwenye kutupeleka kwa sababu hakuwa amejua kwenye ilienda, akamuuliza na Kikuyu, kae gaku geko kwani yako iko wapi? Akasema niko nyambĩrĩire, ndio nilianzia. Kauliza ukaanzia nini? Keda kako kwa tumbo, ako ndio nilianzia. So wapendwa, tupeleke exposure nje. Steve, tupeleke nje. Yeah? Tusiende kufanya mess huko China ama huko Amerika. Yeah? Una imagine tuko na hawa watu wa Mungu huko, tumeenda UK kurepresent PCCI. Tuko huko Amerika na akina Apostle Kimani. So mshirika wa Reverend anaulizwa kwani yako iko wapi? Ndio nilitangulia. Praise the Lord. Tunataka exposure. John, tupelekeni nje. Hiyo kidogo Mungu amekupea. Hakuna siku utakuta hiyo pesa yote imetosha. Lakini kwa hiyo kidogo aminika, tupelekeni nje. Bwana asifiwe. Hata kama si mingi sana, tutakagi mingi, tunatakaga tu ka attention kadogo, ka attention kadogo, yani tujue tu tuko within, tuko area. Bwana asifiwe. Tuunde watu wetu, tuwaunde. Tuwaunde wakuwe watu wazuri. Unaona, ukiunda mke wako, hicho kidogo uko nacho, ataona bidii yako, so ataendelea kukuombea. Na ukimuunda utaiona mimi ni mrembo. Kwa sababu kwa nini unaona mimi ni mrembo? Kwa sababu nimeundwa. Si ndio? Pastor Munene amefanya juhudi, ameniunda. So wewe utaki kako kadogo kuunda wako. So ukitoka nje lazima utaona mwingine. So ukiunda wako hutaona huko nje. Bwana asifiwe. Sasa hata ninahubiri kweli. Kuna mtu anasaidika? Tunasaidiana. Hakuna kukura nini serviette, si ndio? Bwana asifiwe. So jamii tusaidiana. Nilikuwa nataka kusoma Proverbs 14 verse 1.
Proverbs 14 verse 1 tuwekewe, inasema the wise woman builds her house, but the foolish pulls it down with her hands. Bwana asifiwe. Ya kwamba mwanamke mwema, yaani mwanamke mwenye hekima, huyo ni yule mwenye tulikuwa tunasema a virtuous woman. Yeye hujenga nyumba yake yeye mwenyewe, lakini yule kwa mikono yake yeye mwenyewe. Lakini yule mpumbavu yeye hubomoa, yani huvuruta chini na kuiharibu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Nataka kusema kwa wamama ama wadada ambao tuko hapa, tujenge nyumba zetu. Tuambie Mungu atujaze na hekima ya kujenga boma zetu, kwa sababu kuna shida kwa wamama, na shida ya wamama ikuagi kwa masikio, ikuagi kwa macho, ikuagi kwa mikono, kwa sababu hatujui kupigana, inakuaga kwa mdomo. Bwana asifiwe. Shida yetu wa mama inakuaga kwa mdomo. So kwa huu mdomo tunaweza jenga nyumba ama tubomoe. Maneno yako yakiwa maneno matatu ya kipumbavu yanaweza boromosha mjengo ambao umejengwa kwa miaka mingi, uboromoke na nyumba ishe na ivunjike na iharibike. Bwana asifiwe. So maneno ya kinywa chetu tuyatumie vizuri, ya kwamba hata wakati umekasirika, nilifundishwa na mchungaji ambapo nilikuwa ninalelewa kiroho, ya kwamba ukisikia umekasirika ukiwa mama, umekasirika kabisa, na kwa sababu weapon yetu ni mdomo, tulikuwa tunaambiwa tunachukua maji, sijui maji yangu imeenda wapi, tunachukua maji, wacha tu, tunachukua maji, unajaza mdomo na usimeze. Sasa hiyo umekasirika, unakunywa sipu moja kubwa, unakaa hivyo. Ukikaa hivyo hutaongea kwa sababu itamwagika. Bwana asifiwe. So hiyo maneno ungetoa mabaya ya kuharibu boma, ya kuharibu mume, zingine ni sisi huwa tuna trigger. Hata ukisikia wazee wanachapa wa mama, ianzagi tu ametoka huko na akili zake tano, anakuja anaanza papa kupu. Kuna kitu umetrigger na mdomo wako. Umepita mipaka. Hawa watu hata ukiwaona, napenda kusema walikuwa wanaumbwa kama wanyama, Mungu tu akawahurumia kidogo. So kuna unyama unakuwaga ndani yao. So don't trigger huo unyama kwa maneno ya kinywa. Utakuta kwa sababu hao hawajui kuzuilia, utakuta mkono umerudi nyuma na amekuwekelea blow. So tuchunge mdomo. Bwana asifiwe. Na kwa njia ingine, ukiwa na mke ambaye ako na a loose mouth, wewe mume unastahili msituchapage. Sisi si vitu vya kuchapwa. Mikono hiyo tuiombee leo. Kama unaekeleaga mtu jabu hivi, tunaiombea. Kenywa, uko na mtu unamchapaga? Ni mwite, nipe namba yake. Ako huku? Ako wapi? Hey, my dear, kuja ukae hapa karibu na. Unaona vile uko na bibi msupu? Hebu tuambie, unapeleka out? Utaanza sasa. Hebu mpigieni makofi. Huyu ni mtu anapeleka kwa nje. Si unaona mpaka hana waistline. Ha? Huyu ni mtu amekula vitu za Kenywa vizuri. Ubarikiwe Kenywa. Praise the Lord. Ukiwa na mama mwenye ako na mdomo yenye nakurudishia, jizuilie. Uone this is a weak vessel. She is my friend. Kitu yenye imenisaidia, nimekuwa kwa ndoa 28 years. 28 years. 28. Tulijuana na Pastor Munene 1998. Wengine wenyu hamkuwa mmezaliwa.
Si ndio? Wangapi walikuwa wamezaliwa 1998? Si wengi, si ndio? So ukizaliwa bado niko huko nasukuma gurudumu ya kuosha vyombo mpaka juzi Mungu akanihurumia. Bwana asifiwe. So 28 years hakuna siku moja, 28 years mpaka saa hii saa 12 bado sijui dakika ngapi, saa 11 na 20 saa hii sijawahi kosana na Pastor Munene. Ako hapo. Ati tunaambiana nini? Saa hiyo nitakuwa nimesema nini ndio tukosane? Kwa sababu he is my friend. I am his friend. Mtu apigagi rafiki yake. Wewe uko na rafiki? Tuseme tu rafiki huko nje, mwanaume mwenzako rafiki yako, si ndio? Mnapiganaga. Kwa nini sasa inafika utapiga mke na upigagi huyo rafiki yako na mtazaliwa pamoja? Na huyu ambaye ni rafiki yako ni mwili wako, ametoka kwa nyama zako. Kwa nini unamchapa? Kwani usikii uchungu? Nani atachukua nyundo saa hii ajigonge hii kidole? Nani atachukua mawe ile inajenga pale angushie mguu yake? Si atasikia uchungu? So that time unapiga mke wako, unastahili kuwa umesikia uchungu sana na uache. Na Mungu awakataze wenye wanapiga wake wao. Huyo ni rafiki yako wa kujengana na yeye. Mulee watoto, mfanyike taifa teule. Bwana asifiwe. So hakuna vile utachukua utandike rafiki yako. Rafiki yako mnastahili kukaa mmependana kila wakati. Saa zingine najifanyaga, nilikuwa na zamani nilikuwa najifanya hata akikuja sitamuongelesha, yani kwa sababu nilelewa maisha ya kuona mama yangu vile ana behave, anafura, ameenda kwao. So nikataka siku moja hiyo kitu ninasema, na kwa nini tukosanagi leo sitamuongelesha? Yani nilikuwa nasikia ni hiyo roho ya huko ilikuwa inaninyemelea. So nikajifanya nimekasirika. So naye akakuja. Siku hiyo akakuja ameanza kunichekesha. Yaani ninajaribu kujifanya sitacheka. Ilifanya tu ni basi nicheke. Nikasema sasa hii ni upuzi gani nafanya? Nikacheka. Kwa sababu ni rafiki yangu. Your wife, mfanye kuwa rafiki yako. She's your friend. Siku moja akaenda mahali. Alikuwa anakunywaga pombe. Si niwaambia sisi tumekunywa sana. Kinywa, nimekunywa na huyu mtu. Tumekunywa, tumekula miraa, tumekunywa bangi, tumefanya nini? Hizo zote. Hukukuwa jana kinywa Sasa tulikuwa sisi maisha yetu, hiyo upendo haikuanza saa hii. Tulipendana zamani na tukapendana, so angeenda kukunywa ananibeba, tunaenda tunakunywa, si rafiki yangu. Sasa siku nyingine kwa sababu alikuwa mwalimu wa kufundisha watu kuvuta bangi, akaniambia mtu anafutaga hivi, na hiyo hewa usitoe, unameza. So akanifundisha hiyo kiu ikaniingia. So hata kama hayuko nilikuwa naenda kujitafutia, mimi niko maisha iko sawa. Haya miraa na kula si shida, si ndio? Si nilikuwa kwa hiyo ufalme. Sasa siku moja ameenda kwa marafiki zake warevi akakunywa. Sasa hao walikuwa wanapigaga mabibi zao. Na sasa kwa sababu mimi tujai kosana, akaambiwa Kenywa, anaitwa Kenywa hata yeye. Kenywa, hujai piga mke wako? Wewe hujui maisha. Enda mgonge kofi ngapi? Mbili. Sasa anawauliza kwa nini? Anaambiwa wewe hujai piga wako. Enda mgonge hizi. Ajue wewe ni mwanaume. So akakunywa kabisa. Akuje agonge prophetess. Alipofika nyumbani, kwa sababu sisi ni marafiki, sasa akashindwa ataanzia wapi. Ile nguvu ya wanaume ya kupigana ikai. Sasa nilisikia vile tuliokoka baadaye nyuma, ndio anatoa ushuhuda, nikasema oh, nilikuwa nimepangiwa kutandikwa. So usifanye vitu huko nje zenye unaona ulete kwako. Usione vile mwanaume anatreat mke wake vibaya vibaya huko nje, uanze kuleta hizo kwako. Limia Upendo wenu pole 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 na utakuwa. Bwana asifiwe. So ningegongwa kofi ngapi? Mbili. Siku moja ameenda na huko tena, amepata mashauri ya mabaya. Akaambiwa mwanamke apeagwi pesa yote. Akaanza kuficha kwa socks. Hapo kwa socks akaficha 2,000. Sasa kwa sababu hiyo si mazoea yake, ilikuwa inamtesa hiyo 2,000 kwa socks, hataki kutoa. So namuuliza, umetuachia kitu? Nimeacha hapo. Sasa umeachiwa 100, uko na watoto wanne wadogo, maziwa, mkate, anga nyama, anga itoshi. Bwana asifiwe. Hiyo 2,000 iko wapi? Siku moja akaenda akalewa, akashindwa kwenda nyumbani. So nikaitiwa, kuja uchukue mume wako ako hapo amelala kwa masanduku. Ile masanduku ya majeneza alikuwa amelala na huko. So nikaenda nikamchukua, nikamleta kwa sababu ni rafiki yangu, nikamtoa socks. Kumbe Mungu alikuwa ameniwekea tu 2,000 hapo. Sasa vile alikuta ana 2,000 ndio ana testify, ananiambia nilikuwa nimeambiwa mpe yangu pesa yote, nikaficha. Hizo ni vitu zilipitwa na wakati. Kuja ambia mke wako, hata kama umpei zote, si wanaume wanastahili kuwa na kitu kwa mfuko, mpatie za kutosha. Na sisi tunajua kuweka na tunaweza fanya vitu, na hizo vitu vidogo mnaweza tupatia mkituaminia. Ukiniaminia 10,000, sasa nikikupea 10,000 ukiwa mwanaume ni pesa kidogo sana. Lakini ukipea mama 10,000, hiyo ni milioni kwa mikono ya mama. Si ndio? Ama anasema uongo wa mama? Hiyo 10,000 watoto watasoma, nyumba italipwa, watoto watavaa, mama atatokea mbele ya watu kama queen na 10,000. Lakini wewe ukiwa na hiyo 10,000, hata kiatu utaenda kama imeinama hivi, kama mtu alikuliwa na jiggers, na uko na 10,000. So tupatieni. Natetea kikosi cha wamama, tupewe pesa tufanye mazingira ikuwe safi. Nasimama kama women rep kwa PCCI kutetea wamama. Tupewe vitu nani? Mambao bado inafanya kazi. Sasa hivi niko na mjukuu, ukimpea 20 bob hawezi chukua. Sema shosho, hii si pesa. Na atalia. Anauliza na mama yake, ni nini Axel? Anasema shosho ananipea mashilingi 20, hawezi chukua. Kama mtoto hawezi chukua, kwani unataka mama achukue? Ukiwa nazo, tuonyeshe uko nazo. Kama hauna kabisa, hata ukiniambia huna, nitajua hauna. Sahi Pastor Munene kama hana hata sumuni, aniambie my dear sina. Najuaga 100% hana. Kwa sababu alikubali kunifunguliaga moyo. Akiwa nazo ananiambia niko nazo. Kama ako na 5,000, namwambia nipe 5,000. Ananiambia sitakupea 5,000, ni kweli niko na 5,000. Niko na matumizi ya 2,000 na inaweza patikana ngapi? 3. So kwa hizo 3 ananipatia, naridhika kwa sababu ameniambia moyo wake. Lakini ukificha ficha, hata Mungu atakuona. Na nasema muonagwe na Mungu mkituficha ficha. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ni ya wamama. Tufundishe wasichana kulia na kupenda Mungu, na hiyo ni ya siku ingine kwa wamama. Sasa hii ingine inasema ni hiyo Joshua tulisomewa na mchungaji. Twende, acha turuke twende sacrificial love. Fungua Ephesians 5:25 to 27. Na hii ndio ya mwisho, ndio tuweze, ni mingi lakini tuweze kuulizana maswali. Praise the Lord. Ephesians 5:25. Husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself for her. Bwana asifiwe.
Hii nimeguzia guzia wanaume watupende, si ndio? Na kama vile Kristo alivyopenda kanisa, na sisi wake to submit. Ukienda Ephesians chapter 6 utakuta and hebu tuone ni 26 inasema hivyo, that he might sanctify and cleanse her with the washing of the water by the word. Ephesians chapter 6, I think. Inasema wake nao wanyenyekee. 22, chapter 5, chapter 5. Hebu tuende chapter 5 verse 22. Wives, submit to your own husbands as to the Lord. Bwana asifiwe. Ya wamama tumeongea, ya wazee tumewafinya finya kidogo. So na sisi wamama tunyenyekee. Bwana asifiwe. Kwa waume zetu kama kwa Bwana. Bwana asifiwe. Unajua tuko season yenye tunasema gender equality. Yeah? Yaani tuko season yenye boy child sahi aongei. Na sahi boy child asipoongea, anaongea na mkono kwa sababu hata yeye anataka aonekane yako. Si ndio? So wives, tushuke chini. Ambia huyo mwingine shuka ngazi nani? Shuka ngazi. Teremka. Tuko kwa season, natetea wale wazee wako pale, ambayo wamama wanafanya biashara zinaingiza pesa kuliko wazee wetu. So ukiwa na kashilingi unasikia wewe ndio uko juu kuliko mzee, kwa sababu mzee ananunuaga sukuma na wewe unaweza afford kununua ndege, unamuona huyo si mtu. Maneno yenye tunatoaga kubwa kubwa tukiwaambiaga ni wazee suruali, huyo ni mzee rongi tu. Huyo unasema ni mzee niko na yeye ni rongi tu. Biblia inasema, si mimi nasema, ni maandiko. Tunyenyekee chini yao kama kwa Kristo. Bwana asifiwe. Tunyenyekee, tukate pembe, zimemea sana. Tukate pembe Lydia. Tunyenyekee chini ya na tuwapende, watupende na sisi tunyenyekee. Bwana asifiwe. Si ati uko na kazi na mume hana. Hapana. Kuna siku nilikuwa nafanya kazi, that time nikifanya kazi PGH, mume wangu na yeye pia tulikuwa tunafanya na yeye, akachukuliwa promotion akapelekwa Kapsabet. Akapelekwa kwa hiyo hospitali ya Kapsabet. Nikabaki huku na watoto. Sijui crashes zikakuja. Ikamdisplace tena akarudi PGH, tukarudi pamoja, lakini akawa amepoteza kazi kwa sababu ya hiyo crashes. So before crashes iishe na arudi kwa duty, apangiwe vile atarudi PGH, akakaa nyumbani kwanza. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi. Believe you me, and I'm saying this with all humility. Nilikuwa nafanya kazi, mwisho wa mwezi nilikuwa naenda nachukua pesa, mshahara yangu yote namletea, namwambia tugawie. Namwambia kwanza weka kwa mfuko, ndio mfuko yake isikie joto ya pesa, kwa sababu amekaa bila kushika. Namwambia, nampatia zote, namwambia tupangie, anatugawia. Kwa nini? Kwa sababu tuko na watoto wadogo na wanaamini baba yao ndio analetaga mkate. So sikutaka hiyo mawazo yao iharibike, ya kwamba baba yao sasa hawezi afford kitu. So nilikuwa nampatia, namwambia tugawie, wakiona nawaita hapo, namwambia daddy anatuita tukae chini tugawie pesa. Anagawa ya shule anawapatia, anagawa ya rent anatupatia, anagawa ya chakula, hii ni ya chakula anatupea. So hao watoto waliishi kwa confidence kujua ya kwamba baba yao ndio breadwinner na baba yao akosagi kitu. Huyo mtoto hata akitoka nje achokozwa na watoto wale wengine, atawaambia we usicheze na mimi, baba yako si kama dadi wetu. So huyo mtoto anajengeka ndani, father figure inajengeka ndani ya huyo mtoto ya kwamba baba yao hawezi kosa kitu. Lakini sisi tuko na tabia, mzee amekauka hana kitu, Unaacha umewekelea githeri ya mahindi ngumu. Mzee akae nayo huko kwa nyumba na jiko. Ikiisha maji uwekage maji. Ikiisha maji uwekage na kimbia chama na kuja. Mzee apikae githeri. So ukienda chama, chama za siku hizi zinapikwa, wanachinja mbuzi wa mama. Yeah. Wacheni tuwaibie siri. Ukisikia mama ameenda chama, hebu mfuate siku moja uone kenye wanakula huko. So akirudi home, wewe umeshinda hapo na maji. Anakukarangia hiyo githeri. Akikaranga alafu unamuuliza, kai wewe utararĩa? Kwa wewe ukuli? Nasikia sina appetite. Siri, nasikia tu hivi. Unajua, alafu siku hizi miaka ikisonga acidity inasumbua mama. Unasema nasikia kama ni acid niko nayo. Sitaki githeri. Na mbuzi kwa hapo iongei. Hebu simameni wa mama saa hii. Compared mimi na Munene, nani ako na tumbo? Kwa sababu nyama imejaa wapi? Huyu anaakiriria githeri nyumbani. Yeah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tuishi vizuri. Tuishini vizuri manani. Tukiishi vizuri hata Kristo atafurahia. Na hakuna kitu chochote tutaitisha Mungu atatunyima. Bwana asifiwe. Nimesaidia mtu. Tuache kuacha githeri. Exactly. Oh God. Wote wenye wako na wake wasimame. Hata mke wako hayuko huko. Kusema tumbe huku Roho Mtakatifu wako. Si ndio? Tuko church, tuko mbele ya Mungu. Nani mke wake anajua pini yake ya bank ama ya M-Pesa? Inua mkono juu. Ni ukweli. Ni ukweli. Tualie ma, hebu sema ukweli kwa sababu unajua Mungu anaona, eh? Unajua? Hebu tuambie pin, hebu leta simu. Iko na kitu. Acha tushike hii ya Kenywa. Kenywa. Hii nafikiri float iko juu. Toa simu. Peana. Nitumie 300. Tuma kwa simu yangu 300. Float ya Kenywa, ya Kenywa iwezi. Mtu wa marori, matransist. Si tulisema matransist ziko njiani. Ati haifiki. Nani ako na, uko na mke wako ako hapa? Kuja na simu yako. Alafu tu password, ati WhatsApp password, Facebook, everything password. Iko na float? Hebu angalia float. Enda pale mama. Enda pale, enda kwa Reverend. Akupe namba yake ya simu, uweke hapo kitu. Tuwezi amini mpaka tuone matendo. Weka, weka. Ama yako. Unajua tena ya wachungaji siku hizi inajaa, inasema, inajaa, inasema mwambie toe toe kitu. Haya. Kaeni chini. Wamepotea? Wameponea? Unajua Roho Mtakatifu wako huku. Tutashika tu moja. Oh, usijali. Usijali. Imeingia? Ametuma? Imekuja. Mpigieni huo makofi. Amen. Bwana, kuna mtu ameponea huku. Alex ako huku. Alex ni nani? Ako. Alex kuja. Alex, kuna mtu anaitwa Alex?
Alex, Bwana asifiwe. Amen. Unaona sasa wewe ni mchungaji. Yeah? Commander. Simama hapa. Mke wako ako wapi? Umeshtuka nimekujua? Na nani? Kinywa, nilikuwa nakujua asubuhi. Nilikuwa nakujua. Yeah? Eh. Nasema ndio nilijua jina, nikamjua. Lakini sikujua mambo yake. Ni kweli, mimi najua kazi unafanya. Nilikuambia maneno hapa yenye tutaambia church, si ndio? Kujua ama sikujui? Alafu nikujue mambo mtakatifu wako hapa. Na nitafanya msako ingine tena saa hii. Alex, wapi mama? Come, come baby, come. Ah, kumbe ni huyu my friend. Ah. Bwana asifiwe. Yaani huyu mama ameimba pale asubuhi. Nikaadmire, anaimba vizuri. Eh? Mama mwadilifu. Kumbe wewe ndio mwenye mchungaji huyu. Eh? Huyu ni mchungaji. Unaona mpaka hizi unajua hii mavazi saa hii inavaliwa na kina Apostle Kimani. Eh? Watu kama hao, watu wakubwa. Eh? Yaani watu wenye hutaki kukaribia juu unaona hey, we hizi revo nani? Eh? Wewe ni mtu mkubwa sana wa Mungu. Peana simu. Pea mke simu. Hata kama haina. Mpe. Ati haina kitu, mpatie. Enda pale. Pewe namba. Hiyo kwanza ya maaposto ni 500. Weka 500 hapo. Weka hapa kwa Pastor Munene 500. Oh, uliekewa. Ilitoa message. Cha tuone. Anajua pin.
Kama ya sawa najua.
Unajua pin mami? Hujui. Si nimwambie Roho Mtakatifu atafanya kamsako. Eh? Ame, ebu enda mnogoneze. Enda mwambie. Haya, haya fanya kitu tuone kama ni ya kweli. Umemwambia? Umempa? Umempa?
Nimemkumbusha, sio nimempa.
Kumbe wewe ndio unasahau sahau mambo. Eh? Haya, tuma kitu tuone. Na akiona nakupa ruhusa. Akichange hiyo simu pin, unipigie simu. Naweza panda basi tena nirudi. Kwa sababu mimi nimetoka, nimelipa gharama kutoka Nakuru kuja. Si ndio? So hatujakuja mchezo hapa Alex. So usichange pin. Kwani ifanye haina fraud? Ama hujui kuoperate simu we? Eh? Labda yeye hata yeye hajui. Simu yako ni touch. Eh? We, mami, simu yako ni gani? Unajua tunanunuaga touch, Alex, alafu mabibi tunawapea turuliru. Ako na touch. Watoto wako wapi? Wako huku church? Oh, ni wa church. Sasa mimi nataka kukupea kiti kwa hii church penye utakuwa ukikaa. Unaona mchungaji wetu akiwa na watu kama wewe, Kinywa, kina Steve, John, watu wa, yani wenye watalinda huyu mtu wetu. Na kwamba hakuna mtu anaweza mkaribia tukiwa, si ndio? Na sisi wamama tulinde mama yetu.
Sitakuwa kitu mzuri sana. So niambie unataka kukaaga wapi? Ulikuwa hapa mchungaji akisema akienda atakuwa akiniachia kanisa. Sasa unajua akienda mimi ndio nitakuaga hapa usukani. So nitakuwa nikiangalia kama umekaa penye ulisema. Enda hapo penye unakaa nione, enda. Hapo, hapo. Haya kaa. Haya nitakuwa nikifuatilia Alex na Kenywa. Niko na marafiki wangapi? Wawili. Sasa hata nikiwa Nakuru najua niko na bouncer mbili zinachunga mchungaji. Bwana asifiwe. Na kazi inaanzia hapo, si ndio? Wewe ni rafiki yangu. Na wewe ni wa baraka. Umetuma? Imeingia? Imetuma. So hiyo namba, hata kama utaandika kwa kitabu, isisahaulike tena. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu wakati mwingine mimi niko na my dad aliaga September. Keti mama. Aliaga September last year. My dad hangeambia mtu pin yake. Pin. Unaambia daddy tunataka kitu fulani. Lekejoke. Anaenda. Wacha nikuje, anaenda duka. Anarudi. Siku yenye amekufa, simu yake ilikuwa na pesa. Ilipotelea. Aligonjeka, hakuwa anaweza kuongea. So hangesema na mdomo pin, alifungika hapa. Sasa hangeongea. Na simu iko na pesa. Lakini hangeweza kusema pin, twende tutoe pesa. Aliteseka na ako na pesa mingi. Juu tulikuwa tunamrushia, ndugu zangu wanamrushia hivyo, pesa ilikuwa. Lakini hata kwenda kununua kitu, kwa sababu hangeweza kuoperate hii touch, alikuwa na hizo tusimu twingine. So hata kutoa pesa ikawa ngumu, hawezi kutoka kwa kitanda aende kwa sababu ya ugonjwa, ako peke yake, mama hayuko, hakuna mtu. Saa zingine sisi tunaenda tunarudi nyumbani kwetu, hana mtu wa kumsaidia kutoa hizo pesa. Alikufa zikaishia hivyo. Alipoenda mimi nikachukua simu yake. Mimi ndio first born, mama yangu alienda Thika, anaishi huko. So akiwa huko mimi ndio nilikuwa rafiki ya baba yangu, mimi ndio kila kitu. Nikachukua ile simu yake, nikachukua laini. Ikabidi nichukue kitambulisho ni register tena, kwa sababu kuna pesa ya serikali inaingiaga ya wazee. So mimi ndio nakulaga hiyo ya wazee. Ni ukweli. Kwa sababu Mungu alinipea tu hiyo hekima, nikajua hii laini ikipotelea hata ile pesa ya wazee itakuwa ikiingia na inapotea. So nikaenda nikaregister tena hiyo namba hiyo hiyo, na pesa inaingiaga, mimi nasikia vizuri mwisho wa mwezi nakula. Najitupia mate kifua, nasema you are the first born, wewe ndio uliteseka na huyo mzee mpaka akafa. Wewe ndio umesumbuka na hao watoto wengine wote. So saa hii mimi nalipwa na Mungu na kila mwisho wa mwezi, na msiende kusema juu, unajua nyinyi na nyinyi wa huko juu. Uzuri hamjui jina yake. Bwana asifiwe. So ni ya kusaidia ya kwamba emergency inaweza kuja. Si ndio? Na wewe mama pia na wewe ajue yako. Hey, kwanza wamama wa soko. Kuna wamama wa soko? Wamama wa soko wasimame. Huko ndio pesa inakuaga. Na iendagi account. Exactly. Simameni wamama wa soko. Wamama wa biashara yoyote. Hakuna wamama wa biashara. Unafanya kazi gani mama? Unauza? Dera. Haya. Kinywa anajua pin. Mpatie simu. Kinywa unajua? Eh? Amezima saa hii. Anajua. Iko na kitu. Eh? Mpatie simu akuje. Leo tunazitoa kwa mifuko ya washirika. Ti horo tukahujagia gũkũ Pastor Reverend. Tunahubiri tunakauka na hata wako na pesa kwa simu tukunywe soda, tunazitransfer saa hii.
Iko wapi hiyo paybill ya kanisa? Enda upewe paybill ya kanisa. Weka hapo 300 hapo. Hivyo kwa sababu John kuja. Ni vile tu mke wako hayuko. Niambie pin, mimi ndio representative wa women rep. Iko na kitu? Ama nikusamehe? Utaniona kando nikitoka. Bwana asifiwe. Sasa tunafungua uwanja kwa maswali. Na kabla ya hiyo naita mchungaji Reverend akuje atuelekeze. Karibu sana. Wangapi tumebarikiwa?